Hili la kikatiba namba 36 la mwaka 2022 dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, mwanasheria mkuu wa serikali na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC lilifunguliwa mahakamani hapa na wabunge 19 wakiongozwa na Halima Mdee. Kubwa ni kwa ajili ya kupinga uamuzi ambao ulifanywa na baraza la Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Mei 11 ya mwaka 2022 la kuwavua wanachama wao, jambo ambalo wanadai kwamba ni kinyume na sheria. Halima Mdee na wenzake wanawakilishwa na mawakili wanne wakiongozwa na Ipilinga Panya, CHADEMA wakiwakilishwa na mawakili watatu wakiongozwa na Peter Kibatala, huku NEC na mwanasheria mkuu wa serikali wakiwakilishwa na mawakili wawili chini ya Stanley Kalokola. Akijibu maswali hayo ya dodoso ya wakili wa Mdee na wenzake Ipilinga Panya, Profesa Azaveli Lwaitama ambaye ndiye mjumbe wa kwanza wa bodi ya CHADEMA kuhojiwa, amedai kuwa katika mkutano wa Baraza Kuu la CHADEMA zilipigwa kura za wazi kukubali au kukataa rufaa ya Mdee na wenzake, huku Mbowe akiwa amepiga kura ya kupinga kupokelewa kwa rufaa hizo licha ya kuwa hakumuona. Profesa Lwaitama amedai kuwa hawezi kujibu swali lolote ambalo linahusu Halima Mdee na wenzake kuto kusikilizwa na kamati kuu kwa sababu waliitwa na hawakufika kama alivyoandikiwa barua ya wito. Amedai katika kikao hicho cha kamati kuu, nje ya makosa yao ya kuapishwa kuwa wabunge bila kufuata taratibu, pia yaliibuka makosa mengine manne na yalijadiliwa kwenye kikao na wao hawakujua makosa hayo kwa kuwa hawakufika kwenye mkutano huo. Wabunge hao pamoja na mambo mengine wanaiomba mahakama itengue mchakato wa uamuzi wa kuwavua wanachama, iwalazimishe CHADEMA kuwapa haki ya kuwasikiliza na kutekelezwa kwa amri ya zuio dhidi ya Spika na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuto kuchukua hatua yoyote hadi malalamiko yao yatakapoamriwa. Profesa Lwaitama ndiye ambaye alikuwa mjumbe wa kwanza wa kuhojiwa na mawakili wa kina Halima Mdee, na leo hii amefunga kwa kuhojiwa maswali ya dodoso na mawakili hao, na baada ya hapo shauri hilo likaahirishwa hadi Aprili 18 na 19 mwaka huu kwa ajili ya kuendelea na hatua ya maswali ya dodoso kwa mjumbe mwingine. Upendo Michael, Azam News.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.